Moja achukue maiki, atakuwa ananisaidia kusoma maandiko. Maiki moja tu lina kichwa kinachosema Jehanamu. Hebu sema Jehanamu. Ni neno ambalo si geni kwako kulisikia hata kulisema. Tumesikia sana neno hili tunaposoma Biblia tunakutana nalo, na Bwana Yesu alifundisha somo hili, somo linaloitwa Jehanamu. Yesu alifundisha somo hili na aliwafundisha wanafunzi wake. Si kwamba aliwafundisha watu wasiompenda au wasiookoka, aliwafundisha hata wanafunzi wake, na alikuwa na sababu ya kuwafundisha ili wakielewa waweze kuwa na mzigo wa kuwafuata watu na kuwaleta kwa Yesu, kuhubiri Injili, kutembea huko na huko, kushinda vikwazo mbalimbali ili waweze kuendelea na safari. Ndiyo maana aliwafundisha somo hili linaitwa Jehanamu au kwa jina lingine kuzimu. Jehanamu au kwa jina lingine kuzimu ni sehemu moja inayosemwa katika Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Jehanamu ni wapi? Tukaanze, Jehanamu ni wapi? Mithali sura ile ya 15 mstari wa 24. Tutakuwa na mistari, andika hii mistari ukiwa nyumbani, utakuwa unaisoma na kutafakari. Mithali sura ya 15 mstari ule wa 24. Alafu tutakwenda kusoma Isaya 14:9. Tuanze na Mithali 15 mstari wa 4. Biblia inasemaje?
Mstari 24.
Mithali sura ya 15 mstari wa 24.
Amen. Biblia inasema kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu, ili atoke katika kuzimu chini.
Ya. Kwa mtu mwenye akili, si ndio nasema hivi? Kwa mtu mwenye akili njia, hebu sema anaposoma mfuatishe.
Kwa mtu mwenye akili
Kwa mtu mwenye akili
njia ya uhai huenda juu
njia ya uhai huenda
juu, ili atoke katika kuzimu chini.
ili atoke katika kuzimu chini. Tunapoanza kujiuliza kuzimu ni wapi? Kuzimu ni chini. Tukiwa katika sayari yetu, kwenye dunia yetu, kuzimu sio juu, kuzimu ni chini. Tunapozungumzia paradiso au peponi ni juu zaidi ya mbingu ya tatu. Paulo anatuambia katika Wakorintho sura 12. Unaweza sana. Kuzimu ni wapi? Ni chini. Na tunalo andiko lingine linatuthibitishia Isaya 14:9. Isaya 14:9.
Isaya 14:9 Biblia inasema, kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako.
Ya. Bado neno la Mungu linatuthibitishia kwamba kuzimu chini ni chini. Chini. Hebu soma mstari wa 15, hiyo Isaya 14 mstari wa 15.
15 inasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Ya. Ni maneno ambayo Ibilisi inamtaja unabii wake kwamba lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho wa shimo. Kuzimu ni shimo refu, shimo pana sana, hatuwezi kusema hata ukubwa wake, lakini ni shimo refu, shimo pana sana, liko huko chini. Biblia inatuambia hivyo kwamba kuzimu ni huko. Bwana Yesu apewe sifa. Ni huko ndiyo jehanamu, ndiyo huko. Biblia inatufundisha namna hiyo. Tena unaposoma Isaya sura ya 30 mstari wa 33 inaongeza kitu kingine tena hapo. Isaya 30:33. Uandike haya maneno, naomba uyasome ukiwa umetulia nyumbani. 30:33 ya.
Inasema, maana Tofethi imewekwa tayari tokea zamani,
Maana Tofethi imewekwa tayari tokea zamani.
naam imewekwa tayari kwa mfalme huyo.
Ya.
Ameifanya kubwa, inakwenda chini sana.
Ndiyo.
Tanuru yake ni moto wa kuni nyingi, pumzi ya Bwana kama mto wa kiberiti huiwasha.
Ndiyo. Yeah. Hiyo jehanamu imeenda chini sana, pana sana, lakini Biblia inatuambia kwamba si kwamba ni shimo tu, bali lina moto, lina moto, na huo moto hawashi mtu, hawashi mtu. Biblia inasema ni pumzi ya Bwana huiwasha kama mtu anapopitisha maji. Sasa ndio maana nasema moto wa milele, kwa sababu hawashi mtu, hapulizi malaika, ni pumzi ya Bwana, kwa sababu Mungu hafi, Mungu ni wa milele. Kwa vile anapumua yuko hai milele. Kwa hiyo na kuzimu nayo inakuwa inawaka, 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 inawaka moto. Bwana tusaidie sana. Inawaka moto hivyo, anawasha Bwana, hachochei mtu, inawashwa na pumzi ya Bwana. Sasa hiyo ndiyo mazingira ya jehanamu au kuzimu. Tumeona ni chini sana, shimo kubwa sana, ndiko ambapo Ibilisi anajua makao yake amewekewa tayari yeye. Ndio maana sasa imewekwa tayari kwa ajili ya mfalme yule, haijawekwa kwa ajili ya mwanadamu, imewekwa kwa ajili ya Ibilisi aliyeasi kule, akawekewa hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ya. Sasa twende kipengele cha pili, hali ya jehanamu. Tuangalie sasa, tumeona ni chini, ni shimo kubwa sana, tunaona moto upo huko, lakini tuangalie kwa undani hali ya jehanamu au kuzimu, hali ya huko kuzimu ipoje? Bwana Yesu apewe sifa. Tukaangalia vitu kama visaba hivi. Hali ya huko kwanza, Biblia inasema kuna tisha. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza kunafanya nini? Kuna tisha. Tusomee Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 27. Msomaji wetu yuko vizuri, kwa tutakuwa na muda vizuri kabisa. Na wewe andika kila andiko. Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 27.
Waebrania sura 10 mstari wa 27 Biblia inasema, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Ya. Biblia imeanza mstari wa 26 kwamba tukitenda dhambi kusudi hakuna dhabihu tena, bali kuna kuitazamia hukumu kwenye kutisha. Naomba uchukue hilo neno kwanza. Jambo la kwanza uelewe kuzimu au jehanamu kuna tisha. Katika vitu vinavyotisha unavyovijua hivyo havitishi. Lakini kinachotisha cha kwanza ni jehanamu. Na ndio maana sehemu nyingine Yesu akasema hivi, nitawaambia mtakayemuogopa. Sio yule anayeweza kuua mwili huu, bali yule anayeweza kuua mwili huu hapo akakutupa wapi? Jehanamu. Jehanamu kuna tisha. Kama kuna vitu vya kutisha wewe kufikiri au kuambiwa, hivyo havitishi. Lakini hili shimo, huu kuzimu kuna tisha. Biblia inaanza kusema hivi, haizungumzii moto, inazungumzia kwanza kutisha. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapotaka kufahamu habari ya hali ya jehanamu au hali ya kuzimu, jambo la kwanza Biblia inatuambia kuna tisha. Hebu mwambie mwenzako kuna tisha. Na Bwana atupe wivu sasa tunaposikia mafundisho haya, tuweze kuwa watu wenye hasira na uchungu kwa ajili ya watu wanaofanya mipango ya kwenda huko, au wanaomiminika kila siku kwenda huko, au wanaotuzunguka. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna tisha, hilo ndio jambo la kwanza. Alafu moto wa kule sio moto mwekundu, wala moto sio mweupe au sio wa njano, hapana, wala sio moto wa namna hiyo. Kuna moto unayeyusha mavyuma, vyuma vinayeyushwa vinakuwa kama uji, kama uji tu unavyoona unapika uji. Chuma kinayeyushwa na moto mkali. Moto wa gesi sio moto, moto sio wa umeme, moto sio wa makaa ya mawe, moto wa namna gani? Huo sio moto mkali. Lakini moto wa kule tofauti na moto tunaweza kufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia moto wa kule ni mweusi ambao hatujawahi kuona. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu tusome, msomaji wetu, tuangalie moto huu mweusi, maandiko yanatuthibitishaje? Mathayo sura ya 8 mstari wa 12. Tutasoma Mathayo kwa mara tatu. Mathayo 8:12.
Mathayo 12 Biblia inasema, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ya. Amen. Funua tena Mathayo hiyo 22:13 unaweza kuona hapo inasema, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje. Naomba ushike hilo neno, giza la nje. Endelea sasa Mathayo hiyo inayofuata 22:13.
Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Amen. Fungeni mikono na miguu. Anazungumza ambaye hakuzalisha talanta, alikaa tu kama watu wengine wa mataifa. Fungeni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Anarudia hilo neno. Hebu nenda kusoma tena katika Mathayo hiyo hiyo 25:30. 25:30.
25:30 asema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ya. Amen. Ya. Mtumwa yule asiyefaa mtupeni katika giza la nje. Na waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 6 unaweza kusema hapo, hata malaika inasema malaika wasioasi, walioasi waliwekwa huko. Hebu soma Yuda sura ile ya kwanza, Yuda ina sura 1 mstari wa 6.
Biblia inasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile.
Ya. Ya. Amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza, wakisubiri siku ya hukumu. Hapa tunaposema hapa jehanamu, fahamu kwamba kuna ziwa liwakalo moto, kuna ziwa la moto. Hilo bado hakuna aliyeingia hata sasa, bado. Yaani hii ni kama mahabusu. Mtu akishikwa anapelekwa kwanza mahabusu, anawekwa hapo, akishahukumiwa ndio anakwenda gerezani, si ndio kwa hivyo? Kwa hiyo ziwa la moto bado mpaka sasa hakuna aliyeingia hapa kuzimu. Pamoja na mateso haya yote, hapa ni kama mahabusu tu. Wanaweza kusaidia sana. Kwa hiyo malaika hao wako kwenye hilo shimo, na Biblia inatuambia ndipo kutoka kwa kilio na kusaga meno, tutaiangalia hiyo pia. Lakini chini ya giza, chini ya giza, vifungo vya giza. Giza hili ni nini? Giza ni kwa sababu aina ya moto unaowaka kule jehanamu au kuzimu ni moto mweusi, sio moto wa rangi nyingine yoyote. Huo moto ni mweusi. Kwa hiyo unaweka hali ya kwamba mtu akiingia kule anajikuta yuko gizani. Sio kwamba kuna giza kama giza, ni moto wenyewe unayewaka, ni rangi yake ndiyo hiyo. Moto ni mweusi. Bwana Yesu tusaidie sana. Tunaenda pamoja, tunaangalia hali ya jehanamu. Tumeangalia kipengele cha pili, moto wake ni moto wa aina gani? Mbona hujasema moto wa aina gani? Ya, twende kipengele cha tatu. Aina ya moto ni moto unao sio unaunguza tu, lakini unakula. Ili Waebrania sura ya 10 uliyosoma mstari wa 27. Hebu soma hapo. Tumeandika hiyo nyuma.
Anasema, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Ya. Shika hilo neno kuwala. Huo moto kuwa unakula. Unakula namna gani? Hebu ongezea tena Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 22. Andika hayo maandiko. 32:22. Tumeona Waebrania tuambia moto unakula. Hebu Kumbukumbu la Torati inasemaje?
Maana moto umewashwa kwa hasira yangu,
Moto umewashwa kwa hasira yangu,
unateketea hata chini ya kuzimu,
unateketea hata chini ya kuzimu.
unakula dunia pamoja na mazao yake.
Unakula dunia pamoja na mazao yake. Unaweza kuona mazao ya dunia ni wale wanaoipenda dunia. Ndio maana Biblia inasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, si ndio? Sasa mtu anayefanana na dunia ni zao. Asante. Unaweza kukaa. Ni zao la dunia. Kwa hiyo moto huu sio kama unaunguza tu, unaumiza, lakini una namna ya kula. Yaani ni kama unakukwanga, unakutafuna kwa namna fulani. Yule anayeingia kule anatafunwa, ni moto unaokula. Ndio maana nasema uliokuwala wao wapingao. Unaumiza kweli, unachoma ndio sawa, lakini una namna ya kula, unaumiza kwa namna ya kumkwanga mtu, kama kumtafuna, kama kumkwaruza kwa namna fulani. Nakosa sana neno zuri la kusema. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo ona hiyo pointi ya tatu, moto wenyewe pia nao unakula, ni kama una meno, unaleta Maumivu ya namna hiyo, hiyo ndiyo jehanamu. Unaweza usaidie sana. Twende angalau kwa ufupi fupi. Kwa hiyo mwambie mwenzako usiwe zao la dunia. Mwambie usiwe zao la dunia. Maana moto tumeona unakula mazao ya dunia. Pointi ya nne, si moto tu, lakini pia tunaambiwa kuna funza maalum wanaoishi huko. Marko sura ya 9 mstari wa 43. Marko sura ya 9 mstari wa 43, alafu tutakwenda kusomea na Isaya pia hiyo 14, tutarudia pale. Tunaanza Marko sura ya 19, sura ya 9 mstari wa 43. Soma pale kidogo.
Na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika. Isaya
Maana inamalizia mstari moto usiozimika 9:43 hiyo mwishoni inasemaje? 9:43, Marko 9:43 ndio.
Marko 9:3.
Mwishoni, nataka mwishoni.
Ambamo humo funza wao hawafi, wala moto hauzimiki.
Amen. Huko kuzimu, huko jehanamu kuna funza maalum ambao wameumbwa ili wakae huko. Moto wao hauwaunguzi wala hauwababaishi. Wao ndio wanacheza sarakasi kwenye moto huo, wala hawana cha kuogopa. Sasa hao funza huwa wanatoboa, wana kazi ya kupekecha, wanamtoboa mtu aliyeingia huko. Kwa hiyo mtu wa huko anatobolewa na funza. Yesu anasema mkono ukikukosesha, afadhali ukate, afadhali uingie mbinguni ukiwa kilema kuliko kwenda jehanamu, na huko moto hauzimiki na funza wake hawafi. Hao funza hutoboa watu, hutoboa watu, wanatobolewa. Kila mwenyeji wa huko anayeingia hutobolewa, na hao funza ndio wapo humo daima, wanaishi humo daima. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza kuona kunakotisha, si ndio? Unaweza kuona kuliko kubaya. Andiko lingine la kuthibitisha zaidi, Isaya 14:11. Nabii huo unatueleza habari za shetani huko aliko. Isaya 14 mstari wa 11.
Anasema, fahari yako imeshushwa hata kuzimu,
Ya fahari yako imeshushwa hata kuzimu,
na sauti ya vinanda vyako.
na sauti ya vinanda vyako, maana alikuwa na vinanda mpaka kwenye mabawa.
Funza wametandazwa chini yako,
Funza wametandazwa chini yako na vidudu vinakufunika.
na vidudu vinakufunika.
Unaweza kuona huyo huyo shetani anayedanganya wanadamu anajua aendako moto huko hauzimiki, anajua anakwenda kutobolewa na funza, na wametandazwa chini na wanatembea, watamtembea hata kama anasema ni mkuu wa dunia hii, ni Mungu wa dunia hii, lakini anaelewa kwamba kuna shimo lipo, kuna funza wametandazwa, wanakwenda kumtoboa toboa. Analielewa hilo, ndio maana anafanya kampeni kutafuta wengi wa kwenda nao. Bwana tusaidie sana. Naweza kuona hiyo. Hata unaposoma Isaya sura ya 66 mstari wa mwisho, kuna unabii pale unaeleza habari tutakapokuwa tumeingia mji wa Yerusalemu mpya. Tutakuwa tunaabudu asubuhi hadi asubuhi, sabato hadi sabato, tunaabudu siku zote, tutakuwa mbele za Bwana kule tunaabudu tu. Lakini kuna siku Mungu atawatoa watakatifu ili wakaone hali ya kule. Mungu atawaonyesha watakatifu hali ya kule. Hebu tusomee Isaya hiyo 46 mstari wa Isaya sura ya mwisho na mstari wa mwisho. Tusomee hiyo.
Biblia inasema, nao watatoka nje
Ona hiyo kitu. Nao watatoka nje
na kuitazama mizoga ya watu walioniasi,
na kuitazama mizoga ya watu walioniasi,
maana funza wao
maana funza wao hawafi hata kufa,
hatakufa, wala moto wao hautazimika,
wala moto wao hautazimika.
nao watakuchukizwa machoni pa wote ulimwengu.
Kuna siku Bwana ukiwa umeingia upo Yerusalemu mpya, unafurahi, unaabudu tangu asubuhi, hakuna asubuhi wala usiku, muda wote, miaka yote ni sifa mbele za Bwana. Unabii Isaya anasema kuna siku Bwana atawatoa watakatifu wake kwa nje wachungulie, ili Mungu awaonyeshe kwamba bila kumshika huyu Yesu, Bila nyinyi kwenda na Mungu vizuri, na nyinyi mngekuwa vile. Kwa hiyo kuna siku watakatifu wanaenda sasa wanachungulia. Sasa wataitazama mizoga ya watu walioniasi. Kwa nini inaitwa mizoga? Imetobolewa tobolewa. Ndivyo utasema kwamba kumbe nilifanya vizuri kung'ang'ania wokovu, kama walivyoimba watoto hao. Hebu wapigie makofi watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo utasema kumbe nisingefika hapa na mimi ningekuwa kule. Kumbe nisingevumilia na wokovu nami ningeenda kule. Anasema watakuwa chukizo. Yaani ukiangalia unaona ni kitu kinachukiza, lakini ndio mamilioni matilioni ya watu wamemimilika hapo vizazi kwa vizazi. Wanaogelea katika bahari ya moto. Wanatembelewa na mafunzo, wanatobolewa. Hiyo hofu Mungu ataitoa tutakapoingia Yerusalemu mpya. Isaya aliyoliona iko kitu akatuandikia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hiyo ndio pointi yetu ya nne. Kule Bwana kuna funza maalum ambao wanaishi huko. Bwana Yesu apewe sifa. Ya. Na unaposoma ile Marko sura ya 9 ile mstari wa 49, Marko sura ya 9, Yesu anapozungumza habari za kuzimu na funza, kuna andiko anamalizia hapo katika Marko sura ya 9 mstari ule wa 49. Hebu angalia, kuna kitu kingine kipo hapo kinaendelea. Namba 5 nasema kutiwa chumvi. Yesu anasema kutiwa chumvi. Namba 5, Luka sura ya 9 mstari wa 49, unasemaje?
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Amen. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Unajua chumvi ina tabia ya kuhifadhi kitu kisiharibike. Chumvi inaweza ikamhifadhi samaki kutoka Mwanza kama amewekwa chumvi. Akaja huku tukasema tumepata samaki mkavu, tukapika tukaonga tukaona mtamu. Unaweza kupewa sifa. Chumvi inamhifadhi kitu kisiharibike. Anasema kila mtu atatiwa chumvi, yaani kila mwenyeji atakayeingia jehanamu, kuzimu, huyo mwenyeji hatamalizika kwamba eti ameungua moto akamalizika akaisha. Hakuna. Hiyo imani wanaamini mashahidi wa Yehova wanaamini hivyo kwamba tutaenda kuungua tu kama nyasi, kama majivu tutamalizika. Wanaamini hivyo. Lakini Biblia inasema kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Yaani hayo mateso hayamalizi mtu, atabaki kuwa hivyo hivyo kila kukicha hata milele. Atakuwa mzima ateseke milele, atabakia hivyo hivyo na maumivu milele. Ndiyo kutiwa chumvi. Kitu kingine ambacho kipo huko ni kutiwa chumvi. Mtu anabaki vile vile, moto unaendelea siku zote, moto unaendelea siku yake yote, yuko vile vile, anapokea maumivu vile vile. Ndiyo kutiwa chumvi. Bwana Yesu apewe sifa. Hali nyingine ile iliyoko huko namba 6 inasema kilio na kusaga meno. Mathayo sura ya 14 mstari wa 11. Mathayo 14 mstari wa 11. Kilio na kusaga meno. Hiyo ni hali iliyopo huko. Kilio na kusaga meno. Nasemaje?
Mathayo 14.
Ya mstari wa 11.
Kichwa chake kikaletwa katika kombe.
14 11.
Yes.
Au nimechanganya? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini si andiko geni kwako. Yesu ameshasema kutakuwa na kilio na kusaga meno. Mwae kusikia hilo neno? Kilio na kusaga meno. Nikilipata hilo andiko nitakwambia kile unaweza kulitafuta ukaliona. Kilio na kusaga meno. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposema kilio na kusaga meno, ina maana kwamba mtu aliyoko kuzimu anatamani kulia, kutoa sauti aliye, sauti itakuwa haipo. Hakuna sauti ya kulia eti nilie kwa nguvu kwa ajili ya maumivu haya. Sauti haipo kwa sababu ya moto. Koo halina uwezo wa kutoa sauti. Kwa hiyo kilio cha watu wa huko ni meno yanasagwa meno, ni kutafuna meno. Kwa hiyo sauti inayosikika kule ya meno yaliyotafunwa tafunwa, meno yaliyosagana sagana. Wewe unafahamu meno yakisagana yanatoa mlio gani? Kwa hiyo mlio wa kule ni meno tu, ni meno. Yaani kwenye lile shimo unasikia meno yanasagwa, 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 yanasagwa. Yaani ni kusaga meno. Hakuna sauti. Ndio hali ya huko ambayo Yesu anatuambia kutakuwa na kilio na kusaga meno. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ndio jambo letu la sita ambalo tunaliangalia leo kwa ufupi. Tungeweza kuongea kwa urefu, hatuna muda huu. Lakini hiyo ndiyo hali Ya sita tunaangalia hiyo kilio na kusaga meno, hakuna sauti haisikiki. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine la saba, kuna madini inaitwa kiberiti. Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa 8. Hebu soma Ufunuo 21 mstari wa 8. Ipo huko pia.
Biblia inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ndio.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Ziwa liwakalo moto. Kiberiti hakipo kwenye ziwa tu, kiberiti hata kuzimu kipo. Kiberiti ni aina ya madini kama salfa, inawaka kama mpira, nayo itatupwa huko. Namna ya kuongeza tu ukali na mateso. Hiyo kiberiti inayosoma sio hiki tunachowashia moto, ni madini yanatupwa huko kwenye shimo, inakuwa kama mpira vile unavyowaka, yanafanya hivyo moto usizidi kuwa mkali zaidi, inatupwa hiyo kiberiti katika hali ya namna hiyo. Hiyo ndiyo hali ya jehanamu au hali ya kuzimu kwa ufupi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako hiyo ndiyo kwa ufupi hali ya jehanamu. Mwambie, je, ndugu zako wasiookoka unatamani waende hapo? Muulize, unatamani waende hapo? Muulize ndugu zako wasiookoka unatamani waende hapo? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni vitu ambavyo wanafunzi wa Yesu waliposikia mafundisho haya, Yesu akiwafundisha, miguu yao haikutaka kukaa pamoja. Walisikia waende huko na huko wakawasaidie watu ili waweze kuikwepa hii jehanamu. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa tuangalie, tuliambiwa tunaiona hali ya jehanamu. Sasa tuangalie hali ya watu waliokuwepo huko sasa, hali ya watu walioingia huko, hali yao ipoje? Tumegundua mambo kama saba, tumeangalia kwa ufupi hali ya huko kwenye hilo shimo jinsi lilivyo. Tumeona mambo yalivyo kwenye shimo. Sasa hali ya watu sasa walioingia kwenye shimo hilo, tukaangalia vitu vichache. Bwana Yesu apewe sifa. Namba moja, wanatoa ndimi zao nje ili Mungu awahurumie. Luka sura ya 16 mstari wa 24. Wanatoa ndimi zao nje ili Mungu awahurumie. Luka 16:24.
Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini,
Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie. Mtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu,
auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
kwa sababu ninateswa katika moto huu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wote wanatoa ndimi nje, ndimi zao ziko nje. Wanatamani angalau wangepata katone kamaji kakadondokea kwenye ulimi. Ndimi ziko nje, wanalia Mungu awahurumie. Ni kipindi wanataka rehema za Mungu ziwe juu yao, lakini rehema za Mungu zimefungwa, haziwezi kufika kule tena. Zinaomba sana hata kulia. Rudia mstari huo huo. Watu wa kuzimu, watu wa jehanamu wanaomba sana. 14, soma mstari huo uliosoma 16:24. Soma, rudia mstari huo 16:24. Luka 16:24. Wanaomba sana. Mwambie mwenzako watu wa kuzimu wanaomba sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Amen.
Ibrahimu akasema,
Natosha. Bwana Yesu apewe sifa. Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, naomba nihurumie. Maombi mazuri yametulia ukisoma haya maombi, yamekaa kiadabu ukisoma haya maombi. Anamwita Ibrahimu, so Ibrahimu. Simuona ameanza hivyo Baba Ibrahimu, kaweka mkato hapo. Nihurumie. Naomba mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake kwenye maji, aje kudondoshea ulimi wangu, maana nateswa katika moto huu. Maombi haya yalikuwa maombi, wanafanya maombi. Maombi mengine soma hapo mbele, aliomba Lazaro aende nyumbani, si ndio? Hebu soma hapo mbele, anaomba ombi lingine, mtume Lazaro.
Ibrahimu akasema,
Ombi hivyo ni Bwana Yesu, sasa huko anaburudishwa na wewe unateseka huko, akapeleka ombi lingine. Sasa tunataka hapo.
Okay, inasema, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yakawa katika maisha yako,
Ombi linalofuata, mstari mwingine, ombe chini.
na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze. 27. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Amen. Hii ni ombi lingine, anaombea ndugu zake wasifike pale. Funza aliyowaona, moto mweusi aliyouona, akiangalia mateso yaliyompata, akasema wale watano kwa maisha yao na wao watakuja hapa. Ombi lingine, mimi sawa nimekosa, lakini ana mzigo wa kuwaombea wengine wasifike pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa kuzimu wanaomba kuliko walokole wa sasa. Nakwambia watu walio kuzimu wanaomba zaidi ya walokole walioko sasa. Amejiombea mwenyewe, amegundua tatizo lake, anaomba kwa kulia. Unaona hapo? Akalia akisema, Baba Ibrahimu, maombi ya kulia. Walokole wa zamani walikuwa na maombi ya kulia. Leo walokole wa sasa hivi hawana maombi ya kulia. Wana maombi ya kutazama tazama, huko naomba, wanatazama tazama magari, wanatazama simu, huku wanaomba. Na hawataki kuomba kwa sauti. Wanasema nikiomba kwa sauti rangi niliyoweka mdomoni itatoka toka. Sio umeweka rangi mdomoni? Muulize mwenzako, wewe si hauitikii hata amina, kuogopa rangi itatoka. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina, amina. Hutaki kuhusisha mdomo wa chini na wa juu, eti itatoka rangi. Sasa si uchukue. Ukiona imetoka, ingia hapo ofisini kamwagie mwagie, basi unaenda nyumbani, itia kwenye mkoba uje nayo. Lakini hapa muitikie Bwana, mshangilie Bwana, msifu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu wa kuzimu wanaomba kwa kulia, analilia ndugu zake wasije hapa. Akalia akasema, Baba Ibrahim, lakini ninao ndugu watano, naomba wasije hapa. Ombi langu sasa hivi sio la maji, ombi langu naomba mtume Lazaro arudi tena, arudi tena, aende kule akawaambie. Akaambia wapo huko wahubiri akina Musa na manabii wengine wapo huko huko huko, kama Ruangwa wapo, ukienda Chilokole wapo. Watu wa kuzimu hawapigi miayo, wanaomba kwa uchungu na machozi. Umeyapeleka wapi yale maombi ya machozi? Si ulikuwa nayo wewe? Leo kuomba huombi, umebaki tu unaongea vichache tu, halafu unakumbuka simu, kuna mtu sijampigia, unaacha maombi unaenda kwenye simu. Umeingia kwenye maombi, simu inaita, unakatisha maombi, unaanza kumjibu mtu, ndio nimeipata, si ile carpet na suruali yake na shati lake, nimepata, asante, nimenunua kama ya kwako hiyo. Ndio unaacha pale, baba asante, baba asante, baba asante. Wewe nilikuwa na wake wengi, azungumza kwamba nilikuwa na watu wazuri, yaani azungumzi vitu vile vizuri wanavyo vinavyoonekana sasa. Unajua kuna vitu vinaonekana vizuri kwetu sasa hivi, si ndio? Kuna vitu vinaonekana vya maana sana kwa sasa hivi, lakini havitakuwa na maana yoyote. Matajiri wakubwa tuliokuwa nao katika nchi hii au katika dunia hii ambao wamekufa wakakosa nafasi ya kumpa Yesu maisha yao, unajua hawakumbuki utajiri wowote wa huku duniani waliouacha, hawakumbuki uzuri wowote waliouacha huku duniani. Wanakumbuka vile ambavyo nimepoteza nafasi, kwa nini nimefika hapa? Yesu asaidie sana. Na alipomuona Lazaro, na usije ukashangaa sasa siku inakuwaje ukienda unaenda, unajua mbinguni tukienda tunabadilisha hii miili. Tunakwenda mbinguni na miili ya mbinguni. Ndio tunaenda hivyo. Tunajielewa. Sio kwamba tutakuwa tunaenda roho tu inaenda, roho inaingia kwenye mwili. Ndio maana Paulo anamwambia, anasema wakati wangu wa kumiminwa umefika. Si ndio? Roho inatoka kwenye mwili huu inaenda kwenye mwili mwingine, inaenda mbinguni. Sasa mwenyewe mimi na kiburi, mimi muongo, mimi katili. Bwana Yesu apewe sifa. Ujigundue mwenyewe leo. Ukijigundua leo ni vizuri. Ukisubiri siku ya siku utakosa nafasi, unajikuta Huduma tano Paulo anasema zimekuja kwa sababu ya kuwakamilisha watakatifu. Kumbe tunatakiwa tukamilishwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunakuja hapa tukamilishwe, tuwekwe vizuri. Sasa tunapokuja kuwekwa vizuri, ukishajigundua kumbe mimi mwongeaji kupitiliza, kumbe mimi muongo, kumbe mimi mchoyo, kumbe mimi mwizi, kumbe mimi msingiziaji, kumbe mimi msengenyi. Ukijitafuta ukajijua hivyo, ni neema ya ajabu, unaishughulikia hiyo hali sasa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako shughulikia hali yako sasa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Yako usione ya thamani sasa, lakini huyu tajiri kwa kusema ninao ndugu watano, mimi naweza kusema huyu angeokoka angekuwa mwinjilisti. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani natamani kuwaendea ndugu zake. Ina maana huduma ya mwinjilisti inawezekana ilikuwepo, alikuwa anamkataa Yesu, lakini ni mwinjilisti tu. Anawakumbuka wengine wenye dhambi. No, sasa kuna mwinjilisti yupo kanisani humu, lakini kazi yake ni kumaliza ugali maharage, kumaliza ugali maharage, anatembea barabarani, hana hata kwenda kushuhudia, hana hata kumwambia mtu habari za Yesu. Sasa hebu angalia huyu ndani mwake anatamani kuambia wengine. Je, wewe unawaambia watu kwamba Yesu anakupenda? Sawa, hauna maneno mengi ya Biblia, lakini kuambia ndugu yangu Yesu anakupenda, mimi nimempa maisha yangu na wewe uokoke. Akatae asikatae, lakini ujumbe umefikisha. Hata hilo nalo huwezi kusema hivyo, hata kwa walio karibu nao, hata unaosafiri nao, huwezi kuwaambia kitu kama hivyo. Sasa huyu alitamani, yani ningekuwa kule, uinjilisti wangu ungewaka moto, ndugu zangu watano wote wangeokoka. Sasa anaona basi mtume Lazaro aende, mimi naamini huyu alikuwa na uinjilisti ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini umenyamaza? Hebu uliza mwenzako, kwa nini umenyamaza? Ndugu zako hatakuambia, ndugu zako hata uliozaliwa nao pamoja, hata wewe ukoo mmoja, hata familia moja, mbona usemi nao habari za Yesu? Unataka na wewe pia yaani wakakulilie, wakalie kwamba kaka aliokoka kuniambia, dada aliokoka kuniambia, nilikuwa naongea naye tu, ananipa pesa, ananipa nguo, lakini hakuniambia kwa ndani habari za Yesu. Angeniambia dada, nisingefika hapa mimi. Angeniambia kaka, nisingefika hapa. Watakulilia watu. Bwana Yesu asaidie sana. Mpangaji mwenzangu, mlokole yule, nilikuwa nakaa pamoja, tunakula ugali pamoja wakati mwingine, lakini hakunisisitiza habari za wokovu. Angenisisitiza yule, mimi leo nisingefika hapa. Leo mimi kuna watu wanalia, wanakutaja, maana hukuwaambia kweli ya Mungu. Wapo kwenye mawimbi ya moto. Yule mbona alikuwa ananiambia kimchezo mchezo tu, hakuwa serious kuniambia. Angenikazania mimi ningeokoka. Hata siku moja kuniambia twende kanisani kwetu, aliniacha tu. Mimi nabaki tu nyumbani, yeye anakwenda kanisani mwenyewe. Hata kunikaribisha kanisani kwao, nikasikia mambo ya Mungu. Si nisingefika hapa. Kuna watu wanajuta, kwa nini? Kwa nini nimefika hapa? Kwa nini? Kwa nini unakuniambia? Huyu tajiri anatupa mfano, ukimtafakari kwa mapana, unaweza ukapata uelewa mkubwa kuliko aliyekwambia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alifikiria sana, kwa nini nisingekuwa kama Lazaro? Kwa nini? Na ndio maana alimjua Lazaro. Kwani paradiso amekaa Lazaro peke yake? Si wanakaa wengi? Si ndio? Paradiso wengi wapo huko, sio Lazaro peke yake. Lakini kwa nini macho yake yakamuona Lazaro kwa mbali? Kwa nini akamuona Lazaro kwa mbali? Ni mtu ambaye alimuona, akamdharau, alikuwa mezani pake, anajutia ile nafasi. Labda ningemsikiza Lazaro yule, angenieleza leo ndio niko hapa. Sasa hebu mtume Lazaro akamwambia na wale, hakuna nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Wasipowasikia Musa na manabii, hakuna mwingine atakayewasikia. Lipo jambo la kujifunza. Mungu haleti watu mbali. Mungu haleti magiant, wazungu wakubwa wakubwa, watu wenye sura nzuri nzuri. Atakuletea watu wenye sura mbaya mbaya kama Kisasa, na wengine wenye sura nzuri nzuri kama unaona hao wana sura nzuri nzuri, watakuja kwako. Wanaweza kusaidia sana. Lakini unasema Kisasa nimemzoea sana, ataniambia nini? Eti mama Nachiruka aniambie nini mimi mzee kama yule? Eti Mary mtoto yule wa Chonya aniambie mimi nini, binti mdogo kama yule, binti mdogo kama anaweza kuniambia mimi kitu? Si umemsikia amesoma hapa vitabu vya Biblia, si ndio? Wewe ungeweza. Unaweza pewa sifa. Tukisema hapo moja moja zamu kwa zamu, anze huyu, anze huyu, anze mama yake, afike mama yake, pale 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 pale. Tumeshangaa, si ndio? Mungu anaweza kutuma hata binti mdogo kama yule akamtumia. Unaweza kusaidia sana. Sasa Biblia inasema usipowasikiliza hao, haji mwingine. Mungu hatumi mtu mwingine, hutuma watu walio na pamoja na wewe uliowazoea, ili waweze kusema na wewe kwa Bwana Yesu apewe sifa. Ya wanatamani waje kushuhudia, nafasi haipo. Tumeona hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sio nasema Mtume Lazaro, sio kutamani kuja kushuhudia huko. Wanatamani waje kushuhudia. Hiyo ndiyo hali ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ya semi zao, tukamalizia hapo, semi zao. Je, wanaongea wanapokuwa kule? Wanaongeaje? Na maneno yao yanakuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza tumeliangalia hilo, wanatamani kushuhudia, si ndio? Wanatamani kufanya nini? Kushuhudia. Jambo la pili, wanakuwa wanajutia mafundisho. Hebu andika Methali sura ya 5 mstari wa 11 hadi 13. Huwa wanajutia mafundisho na masomo au na mahubiri walioyasikia, wanajuta kwa nini sikuyashika. Methali sura ya 5 mstari wa 11. Hebu soma hapo Methali sura ya 5 mstari ule wa 11. Tukasikie hao watu wanajuta, wanajutia kwa nini sikusikiliza. Methali 5 mstari wa 11 hadi 13.
Nawe ukaziombolea siku za nawe ukaziombolea siku zako za mwisho, nyama yako na mwili wako utakapoangamia. Ukasema, jinsi nilivyokuchukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa. Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha.
Hebu anza tena mstari wa 12, some pamoja na mimi.
Ukasema,
Ukasema,
jinsi nilivyokuchukia maonyo,
jinsi nilivyochukia maonyo,
na moyo wangu ukadharau kukemewa.
na moyo wangu ukadharau kukemewa.
Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu,
Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu,
wala sikuwategea sikio langu walionifundisha.
wala sikuwategea sikio langu wanaonifundisha. Bwana Yesu apewe atusaidie. Yaani hii ni hali ya mtu aliyokuwepo kule. Anajuta, anaanza kujuta, anaanza kuomboleza. Anasema wakati yupo kwenye mateso ya moto, anaanza anasema, jinsi nilivyochukia maovu na moyo wangu kudharau kukemewa. Yaani nakumbuka nilikuwa nachukia watu wakihubiri, wakisema dhambi nachukia, wakisema kumtumikia Mungu nachukia. Nilikuwa wala sipendi, sifuati. Yaani nilivyochukia na kudharau, nilikuwa ninadharau mafundisho. Mafundisho mangapi yalisema, lakini mimi nilidharau mafundisho. Yaani mtu anajisemea yupo kwenye moto mweusi, mafunzo yapo hapo, moto mkali, unakula, unatafuna, alafu mtu sasa anaanza kulalamika, nilidharau injili, nilisikia inahubiriwa kwenye redio, kwenye simu nilikuwa naona wahubiri, lakini sasa angalia wahubiri nilikuwa naona kwenye simu yangu na wafuta hivi, nikiona mhubiri anajitokeza na mfuta mimi, natafuta movie tu, nilikuwa sipendi kusikiliza simu. Wanajuta watu huko chini wako hivyo sasa hivi, wanasaidia sana, wanajuta jinsi nilivyodharau maonyo. Sasa ikitokea mtu aliyeokoka amerudi nyuma, alafu akajikuta ndio yupo huko, nakwambia maumivu ya mtu huyo yatakuwa makubwa zaidi. Jinsi nilivyodharau maneno ya Mungu, semina zilikuja, zilikuwa zinaniambia, zilikuwa zinanikemea, zinanielekeza, lakini nilikuwa nadharau wale walioniambia. Yaani leo ndio niko hapa kwa mtu aliyeokoka. Isiwe hivyo mwanangu. Bwana Yesu asaidie sana. Isiwe kwetu, isiwe kwetu ni mbaya zaidi, maana wanayepata maonyo wengi ndio sisi, tunayepata maonyo sana ndio sisi. Anasema na kudharau kukemewa. Yaani mtu akiniambia kwa kukemea kwamba wewe uje kanisani, usije kanisani, sasa ndio siji, nione nitalifanya nini, nione nitalifanya nini, ndio siji kwenye chama huko, ndio siji sasa kwenye CGM, alafu nimuone huyo wakuja kumchukua nyumbani, ndio nani umwamba. Unaweza ukamwonyesha kweli umwamba, unaweza kweli ukaona huyu aliyekukemea ukamdharau. Yaani kama popote mtu Bwana Yesu apewe sifa. Pale mtu anapokukemea, Roho wa Mungu anapokukemea, unaweza ona mtu amesimama anakemea, sio yeye. Roho anasema na wewe kupitia huyo mtu unakemewa, unachelewa sana. Wewe kwenye kwaya unakuja muda wako, kwenye kuimba unakuja muda wako, unataka watu wakungoje. Mambo haya mambo gani? Ah bwana, mimi na shughuli zangu. Kila mmoja na majukumu yake vile. Leo unaweza kusema hivyo, lakini ukiendelea hivyo, mwisho wake wapi? Tunajua tuondoka lini, tunajua siku zetu zinaisha lini. Sasa tunapofika mahali tumeondoka, hatukukaa sawa, hatukukaa sawa. Kuna kaka yangu mmoja, yeye mkewe alikuwa vurugu sana, alikuwa vurugu na alikuwa ana kazi nzuri, alikuwa na kazi nzuri, alikuwa ni bosi wa maji wa mkoa, alikuwa na kazi nzuri, alikuwa na hela nzuri, lakini shughuli ipo, mke wake anamtesa, siwezi kula vitu kama hivyo, nataka kitu fulani, sio kununua hiki, anatupa shimoni, chakula kizuri tu, samaki hao mimi siwataki, tupie huko, kama nataka samaki fulani. Mwanamke ndio yuko hivyo na anakula vizuri na amenenepa, amefunguka. Kanisani sasa, alipokuwa anakuja kanisani, anaenda naye kanisani hivyo hivyo, si mwanawake ameokoka, naye ameokoka, anaenda kanisani, simtajii mji gani, anaenda kanisani. Sasa kanisani akifika vituko kwenye chama cha wamama, mambo anayofanya huko, jinsi anavyowadharau huko viongozi. Sasa wakati wa kuimba anaimba yote ni mifano, anaimba sasa, amenenepa, amenenepa mnene, alafu na huku nyuma huko mwili umeongezeka. Si unajua mwili unaongezeka, mwili umeongezeka. Sasa akija kanisani kwenye sifa, anapocheza anacheza na nyuma anaimba. Wazee wa kanisa wanamwambia, mama, samahani, kuja tuombe. Anaomba baba, tusaidie, tunapoenda kusaidiana kujengana, msema tutiane moyo, naongea na mpendwa, tusaidie. Amen. Anaitikia peke yake yule anayeomba, yeye aitikie. Nakusikiliza. Unapocheza jitahidi usitikise tikise, usitikise tikise huko. Kwani mimi ndio mbele niona nafanya peke yangu? Sasa ndivyoomba. Kwani sitikise? Kama wewe hujajaliwa, hujajaliwa wewe, mimi nimejaliwa. Yeah. Vurugu za kutisha. Na hilo mimi hawakumsingizia. Aliwahi kuja nyumbani kwetu, kulikuwa kuna sherehe ya ndoa. Kulikuwa kuna sherehe ya ndoa. Tuna usiku tunafanya ibada za makofi tu, tunaimba nyimbo pambio za makofi. Vinanda hakuwepo. Tunaimba hivyo, tunasifu. Kwenye duara leo mama wanazunguka wanaimba nyimbo tu. Na hapo hapo kwenye nyimbo za makofi. Na mimi niliona kwa macho haya kweli akifanya hivyo anavyofanya. Niliona. Na aliambiwa sana, alionywa sana yule baba. Yule mwanaume akasema, Bwana Yesu, nikikaa sawa, naomba unichukue hapa. Aliomba ombi zito. Haoni raha ya kuishi, haoni raha ya kuishi, sio wameokoka, wote walokole, mume na mke, lakini hakuna raha tu ya kuishi kwenye nyumba hiyo. Yule bwana akasema, naweza kukosa mbingu kwa sababu ya huyu mwenzangu, hebu nijiondokee mwenyewe. Akamwambia Bwana Yesu, ukiniona nimekaa vizuri, nichukue hapo. Mungu ni mwaminifu kujibu maombi kama hayo faida kwake. Unaweza pewa sifa. Anampeleka mtoto wake shule Njombe, katikati hapo kwenye kona kona hapo, kabla hujafika Njombe, gari inatoka Songea ikapiga mzinga ile gari, miongoni mwa waliokufa na yule kakaangu akawa amefariki, alipigiza kichwa, mambo yakaharibika kwa kichwani, akamaliza safari. Lakini alishamwambia bibi, alishamwambia dada yake, alishamwambia nimeomba ombi hili dada, nimeomba hivi. Kwa hiyo hawakuona kitu cha ghafla, wakasema miezi miwili mitatu aliniambia ameomba Mungu hivi, ni kwa sababu ya mateso aliyoyapata. Usimtese. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani lazima ufike mahali ukubali maonyo. Ukionywa na mwenzako msikilize, viongozi wanaokuongoza wasikilize, wazee wa kanisa wasikilize. Ukionywa na yeyote kubali maonyo. Huyu mtu anasema nilivyochukia kuonywa. Yaani kuonywa alikuwa anaona kubaya, tunaweza tukaona kuonywa kubaya sasa, lakini wakati huo sasa kuonywa utakulilia kama ukienda vibaya, na mimi sipendi uende vibaya. Ndio maana tunajifunza somo hili ili mtu afike mahali akubali maonyo pale unapoonywa. Kuna binti moja tulikuwa tunaye kanisa kwetu kule. Ukimwambia wewe binti, tunaona maisha yako hayakaa vizuri. Maisha yako hayakaa vizuri. Tunakuona wewe kwenye vikundi vya vijana wauni wauni humo. Tumesikia habari zako. Ulienda kwenye muziki wewe. Alikuja mtu wa taarabu, ulionekana umeingia kwenye holi hilo la muziki. Kama kenyewe kalikuwa kadogo kipindi. Uliingia wewe. Alafu Sikia maisha yako sio mazuri. Sasa mimi mnishike kwanza, mnishike. Atakayenishika hivyo kwamba nafanya dhambi ndio nitakubali, lakini siwezi kukubali. Nyinyi mlinishika. Nyinyi wazee wa kanisa mlinishika. Mlinishika? Wazee wa kanisa wewe kunyamaza. Mlinishika. Na wao hawakushika. Sasa kama hujanishika mnanihukumu. Nyinyi mnanihukumu. Niacheni maisha yangu, wokovu wangu mimi na Yesu. Hivyo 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 ameishia vibaya yule binti. Maonyo kaonywa sana, ikawa ni kitu kinachotesa kanisa. Maonyo, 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 lakini akafika mahali akaishia pabaya yule binti namhurumia. Wanaweza saidia sana. Kwa hiyo hii ndio hali ya watu wa kule. Bwana Yesu asaidie sana. Hali ya watu wa kuzimu ni watu ambao wanasema mimi nilidharau mafundisho, nilisikia semina, sio anaongea, yani anapolia ndio ninasema vitu hivyo, nilidharau mafundisho, mahubiri sikusikiliza, na vile na vile. Bwana Yesu asaidie sana. Jambo lingine tena, semi zao na fikira zao hao watu. Na mwisho, Isaya sura ile ya 14 mstari wa 9 hadi 11. Tukaone hapo maneno wanayosema mtu akiingia kule, mtu anapoingia kuzimu, kuna maneno wanasema wale walioona mtu kaingia, na wanaingia kila wakati. Isaya 14 mstari wa 9 hadi wa 11. Kuzimu inaingiza watu kila sekunde. Japo sisi hatuingizi watu kwa Yesu hata kila baada ya saa moja. Mungu atuhurumie sana jamani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna furaha kubwa mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayefanya nini? Anayetubu. Malaika wanashangilia kwa sababu wanaona wivu. Kuzimu wanadondokea watu kila dakika, kila dakika, kila dakika. Kumpokea Yesu hatuoni. Kila saa watu wanampokea Yesu, hakuna. Kila siku watu wanampokea Yesu, hapa hatuoni. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa mtu anapoangukia kule wanasemaje? Tumalizie hiyo. Isaya 14 mstari wa 9 hadi 11.
Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja.
Ndio.
Waamsha waliokufa kwa ajili yako, na walio wakuu wote wa dunia. Wainua wafalme wote wa mataifa, watoke katika viti vyao vya enzi.
Ndio.
Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Mstari wa 11, fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika.
Amen. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza kuona jehanamu wanaingia wafalme, matajiri, wakubwa, wanamiminika kwenye shimo hilo. Rais fulani amekufa, kama jambo Yesu maisha yake anaenda, mabosi wanaenda, wakulima wanaenda, watu aina zote wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari huu hapa, mstari huu wa 10 na mstari wa 10, hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Hiyo ndio lugha kubwa inayotawala kule. Kila anayeangukia kule, ameanguka mtu hapa, ukiangalia, yaani na wewe umekuja huku. Yaani umekuja huku kama umekuwa kama sisi. Yaani wewe umekuja huku. Yaani kwamba yaani umefanya mchezo mpaka umekuja huku. Yaani wewe umekuja huku. Sasa itokee ndio maana macho wanayo, si walimuona Lazaro kwa mbali? Si ndio? Si alimjua Lazaro? Sasa itokee sasa ndio yule ambaye alikuwa mataifa tu, sasa ndio umeangukia mtu uliyemjua Yesu, ndio ukaenda nao ukaanguka hapo, ndio watasema yaani na wewe si ulikuwa umeokoka? Si ulikuwa unakuja kanisani wewe? Kitu gani kimekuleta huku? Wewe si ulipata Yesu wewe? Yaani wewe umekuwa kama sisi. Wewe mwenzetu Yesu ulimpata. Alafu umemfanyia mchezo mpaka umeingia huko. Kwani kilikuwa nini? Yaani watu wanafika mahali wanaongea, wewe je, wewe ulikuwa dhaifu kama sisi? Yaani na wewe umeingia huko. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa ananishuhudia kabla hajaokoka, aliwahi kufungwa. Aliwahi kufungwa gerezani. Aliiba kafungwa. Alipofika pale anasema cha kwanza ukifungwa ukienda gerezani ukivalishwa majezi yale, majezi yao. Kipindi kile kama mavaa kaptura nyeupe na shati nyeupe, majezi ukivaa, ukiingia tu wanakuzungukia. Bwana ulifanya nini? Wenzako wanakuambia ulifanya nini? Ulifanya nini? Kuingia tu wanakuuliza wewe ulifanya nini? Umekuja kwa kesi gani bwana? Umeingia kwa kesi gani? Wanakuuliza sasa, hilo ndio la kwanza. Sasa yeye wakamuuliza, wewe nini? Kesi gani umekuja bwana? Bwana mimi niliiba kuku. Ngoja akampiga kofi.
Walikuwa wanajisaidia mle mle ndani kwenye ndoo ya bati, ndoo ya chuma, unajua ndoo ya chuma. Ndoo ya chuma. Unajisaidia humo wote mnaolala kwenye ukumbi huo mmoja. Haja ndogo haja kubwa humo. Sasa yeye ndio akamwambia yule aliyeiba kuku yuko wapi? Akamwage. Wanapiga kazi yako huko mwaga. Wewe unakuja huku na makosa madogo madogo. Unakuja huku. Basi akawa anafanya kazi ya kumwaga choo kile. Kila siku anamwaga choo. Sababu ya kuteswa namna hiyo aliiba kidogo. Wewe unaiba kuku. Unaiba kuku afu unakuja huku. Yule mwenzako unaona kavunja. Yule kavunja ghala, kachukua hela. Unaona yule pale. Yule kavunja kwenye shirika lake. Ana pesa nyingi kwa familia yake inaziendesha kwa pesa amewaambia alipozificha. Unaona wakitoka hapo wanatoka vizuri. Wewe unakuja hapa. Na mwenzake akaja siku nyingine anauliza wewe nini? Mimi kuna mtu aliiba miogo shambani kwangu nikamfunga mpira wakamnyuma nyuma hivi. Akamfunga mipira hii. Sasa alipomfunga mipira damu ikawa haipiti kwa muda mrefu sana. Baada ya kufunguliwa ikawa mikono iko hivyo. Pale siku anambia nishaoza, inabidi tukate, akakatwa mikono. Alipokatwa mikono kesi, akafungwa. Naye akasema hivyo, wewe mtu aling'oa shina moja la miogo, wakapiga na yeye. Yaani wewe shina la miogo ndio unaingia huko unafungwa hivi. Wewe ungemwachia hilo shina la miogo ingekuwaje? Si ungempata wale. Wewe mateso ya huku. Watu wana mateso na vifungo vya muda mrefu. Yaani unasikia uchungu, umekujaje huku kwa ajili ya shina la miogo? Si ungemwachia hilo shina atafune tena kama na lingine la pili na la tatu. Wewe unakubali kukaa kulala huku, unakubali kulala chini. Wanasema kuna wale wanalazwa hivi, ukiwa wengi unalazwa, unalala ubavu mmoja. Sasa wewe ndio uliingia kwa miogo ndio mnapangwa nyinyi. Wanasema hao walale polisi hao. Kisha kulala polisi, nisimulie huyo mpendwa aliyeokoka sasa ni mtumishi wa Mungu. Unalazwa ubavu mmoja hivi. Sipo wewe. Kwenye virago, tulikuwa hamna magodoro kipindi kwa makatani, ndio analala hivi. Kwa hiyo analala ubavu mmoja kuanzia saa 9 ile mpaka unapoamka asubuhi. Hakuna cha kugeukia huku wala cha kugeukia kule. Ni ubavu mmoja tu. Sasa ndio polisi au analala polisi. Wale wakongo waliofungwa miaka mingi wanajiachia nafasi kubwa. Hiyo wakitaka kulala hivi, wakitaka kulala hivi. Wao si wamefungwa muda mrefu sana. Wao ni makubwa alafu unakuja pale unawekwa polisi. Ananisimulia stories za gerezani nyingi. Hata alikuwa ananisimulia hizo story. Ndio anasema cha kwanza unaulizwa umefanya nini? Umefanya nini sasa hiyo gereza? Ndio hapa maandiko yanasema wanakulaki. Akiingia tu mtu ndio kipindumbukia mtu ameangukia mtu. Wewe ndio nini? Umekuja huko kwa ajili ya nini? Ah, mimi nilikuwa nakunywa pombe sana, unajua tena ndio hivyo. Ah, mimi bwana nimemwacha Yesu, niliona wenzangu wameolewa, mimi ndio sikuolewa, basi nikajichanganye, nikajichanganya, nikachukua buzi, baada ya hapo ndio nikafa hivi na hivi. Umeshindwa kuvumilia wokovu kwa ajili ya mwanaume ndio unakuja huku. Yaani wewe umekuwa dhaifu kama sisi. Kwani ungetulia na Yesu wako ungebomoka? Yaani watu watakuja kulaumu, usiende huko. Unaweza kupewa sifa. Watu wanalaumiwa na wewe umekuja huku, na wewe umekuwa dhaifu kama sisi. Kuzimu kunatisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuzimu kunatisha. Hizo ndio hali za kuzimu. Somo letu ni refu lakini tuishie hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akatuambia dawa ya kutoka kuzimu. Dawa ya kushinda tunaijua. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia Yesu akasema kwenye ile Marko tumesoma sura ya 43, sura ya 9 mstari wa 43 mpaka 49. Yesu akafundisha hapo akasema, mkono ukikosesha ukate, afadhali uende mbinguni ukiwa huna mkono, mikono miwili. Mguu ukikosesha kata, afadhali uende na mguu mmoja na nusu. Jicho likikosesha ng'oa, afadhali uende chongo lakini uingie mbinguni. Unajua anapozungumza mkono, mguu, unafahamu ni vitu muhimu. Yamkini kuna rafiki muhimu sana. Huyo rafiki lakini unajua kabisa njia zake sio nzuri, kubali kukata. Yesu asaidie sana. Hapendi mambo ya Mungu, yeye mambo yake ya dunia dunia. Sasa ndio mtu wako wa karibu, ndio amekupa suruali huyo huyo, ndio amekununulia mkanda unaopendeza. Hata kama amekupa mkanda, lakini anakufanya uende kinyume na neno la Mungu, kata. Yesu asaidie sana. Ni kitu ambacho Yesu anaona hakuna, anasema afadhali uingie chongo, afadhali uingie chongo. Utaingia chongo afadhali, yaani utakosa. Unajua dunia imejaa raha nyingi, na shetani hutengeneza raha nyingi sana ili mtu ajisahau na raha hizo, afike mahali sasa aone maisha si ndio hivi, nijichane, si nijichane hivyo hivyo, niendelee na raha hivyo hivyo. Anasema afadhali kukosa, lakini usiingie jehanamu. Ndio anaposema.
Chema. Ukimsubiria haja moyo wako, Mungu atakupa tu, wala hawezi kuchelewa. Ndilo tunaloliamini na ndilo ninaloliamini hata mimi. Bwana atanipa, na mimi naamini wewe Bwana atakupa haja ya moyo wako. Ni vizuri kusubiri tu, Bwana atafanya. Yeye anafanya vitu vikubwa vya ajabu. Hapendi kututesa sisi ni watoto wake. Anajua tunahitaji nini, atatupatia tu, wala hawezi kutuacha tunateseka. Bwana Yesu asaidie sana. Hatuna namna nyingine, ni kutengeneza maisha yetu, kutengeneza maisha yetu, kumtafuta Mungu kivingine. Hiyo ndio namna ya kuikwepa hii jehanamu, namna ya kuikwepa kuzimu. Ndio kukata mguu, ndio kung'oa jicho, ndio kukata mkono. Unaweza ukafahamu kipo kitu kweli ni kizuri, lakini kitu hiki Mungu hakipendi. Hebu ngoja nikubali kung'oa hili jicho, nifike mahali niende na wokovu wangu. Sio kama utakatika mguu utakuwa mguu moja na nusu, miguu yako itakuwa mizuri hivyo hivyo, macho yako yatakuwa yanaona hivyo hivyo, ila jicho katika ulimwengu wa roho, mguu katika ulimwengu wa roho, unaweza ukafahamu unasimama badala ya kitu gani. Unaweza kusaidia sana. Fika mahali hapo, ona kabisa kwamba hii ni sehemu ambayo sipaswi kwenda. Na ndio maana Mungu anatufundisha ili uwe na uchungu kwa wale ambao hawampendi Yesu. Maana tunapomkataa Yesu, hiyo ndio sababu ya mtu kwenda jehanamu. Na mtu akimpata Yesu akamwacha Yesu, hiyo naye ni hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo Bwana anatufundisha somo hili. Yesu aliwafundisha kina Petro kama tunavyofundishwa leo sisi. Kina Yohana walifundishwa hivi hivi kama tunavyofundishwa sisi. Ndio maana walivumilia hata kukatwa mikono. Petro akasema hata mniue tu basi, mimi siwezi kumwacha Yesu. Walivumilia mateso mengi kwa sababu walijua kuna mahali sio pazuri. Afadhali kwa gharama zozote niende hapo nisikose. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu simama pale, itatosha.